Hujambo mtazamaji na karibu tuzitazame kwa pamoja historia za wachezaji mbalimbali. Banyaleo TV inakuletea maisha ya mchezaji wa KMC mwenye mapenzi ya dhati na Watanzania na jamii yake kwa ujumla. Kutokana na wema anaofanya katika jamii yake, imenipa tabu sana kumfananisha na mchezaji yoyote, lakini kwa hapa katika soka la ndani nimekosa jibu, ila nimepata kufanana naye. Sadio Mane ni mchezaji wa soka la nje ambaye amekitumia vizuri kipaji chake cha soka kwa kuwafurahisha wanajamii katika nchi aliyozaliwa. Sasa turudi nyumbani. Mchezaji huyu ni nahodha wa timu ya KMC. Hapa namzungumzia Sadala Lipangile, ni mchezaji mwenye mapenzi ya dhati na Tanzania. Mwaka jana Lipangile aliungana na Meridian Bet kutoa msaada wa vyakula kama vile sukari, mchele, sabuni kwenye familia zenye uhitaji maeneo ya Maroba, kata ya Goba. Mmoja ya wanufaika ni mama mjane mwenye familia ya watu 19, watoto 7 na ndugu 12, ambapo mume wake alifariki na kumwachia familia. Lipangile alieleza sababu za kufanya hivyo na kusema kuwa alitoa msaada kwa sababu na yeye ametokea kwenye familia yenye maisha magumu, hivyo hata akifanikiwa bado haisahau jamii yake. Mwamba kaupiga mwingi, kongole kwake. Ni kiungo mshambuliaji ambaye alizaliwa mwaka 1997 mwezi wa 10 tarehe 8. Ni mzaliwa wa Tanzania, ni kijana mdogo lakini anaupiga mwingi. Alisajiliwa KMC akitokea Mbao FC ambapo alitumikia msimu wa 2017 na 2018. Alipomalizana na Mbao akasajiliwa KMC kuanzia 2018 mpaka 2024. Kila akikaribia kumaliza mkataba wake anaongezewa misimu miwili tena. Ni mlinzi anayemudu vyema nafasi yake ya ushambuliaji. Hakika ni bwana mdogo lakini anafanya makubwa. Mtazamaji, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.